Malkia Anna Nzinga alizaliwa mwaka 1583. Alifariki Disemba 17 mwaka 1663. Pia alijulikana kwa jina la Njinga Mbande au Ana de Sousa. Alikuwa ni malkia wa karne ya 17 katika ufalme wa Ndongo na Matamba huko Angola. Alitawazwa kuwa malkia baada ya kaka yake kujiua. Hivyo Queen Nzinga alichukua madaraka badala ya mtoto wake ambaye alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Enzi za utawala wake, Queen Nzinga alikuwa akikaa juu ya mgongo wa mtumwa mmoja. Akinyanyuka, mtumwa huyo hutakiwa kufa, kwani malkia hatakiwi kukaa juu ya mgongo wa mtu mmoja. Malkia Nzinga inasemekana alikuwa na walinzi wa kike tu, na asilimia kubwa ya viongozi wakubwa wa jeshi lake ni wanawake ambao walipata mafunzo ya mapigano, mbinu mbalimbali za kivita pamoja na matumizi ya silaha. Queen Nzinga hakuwa na mume wa ndoa, na inasemekana alikuwa na vijana wa kiume zaidi ya 80 ambao aliwaoa na kuwavalisha mavazi ya kike. Vijana hao walijulikana kwa jina la Chibados. Wanaume hao walitakiwa kupigana hadi kifo, na mshindi atapata bahati ya kushiriki tendo katika kitanda cha Malkia Nzinga kwa usiku huo. Halafu kukikucha, kifo ndiyo kinakuwa malipo yake. Mpaka sasa huko Angola kuna mtaa mkubwa umepewa jina lake la Luanda, sanjari na sanamu yake iliyopo Kinasisi. Hii ni kutokana na shinikizo la Rais Santos wa taifa hilo pale waliposherehekea miaka 27 ya uhuru wake.
Na hili unalifahamu? TVE
Tunavyoishi.